Mtazamaji wa AC Company TV, acha tu nikuambie kwamba mahali hapa nilipo tuliona kwanza tupapitie kabla ya kuanza kupana msaada kwa hawa ambao walikimbia vita, tupate nafasi ya kuonesha mahali ambapo wanaishi, mahali ambapo wanapitishia usingizi. Ndio maana ninatembelea hii nafasi ili upate kushuhudia mahali ambapo hawa watu wamekuwa wanaishi. Gisi mnaona hapa nilipo, kuna mtu ambaye analala na familia mahali hapa kwa ajili ya kukosa tu nafasi ya kuisha. Ona gisi bashe zimeshaharibika. Leo hatukujaliwa kupata msaada wa bashe, labda kwa siku nyingine wewe ambao unatufuatilia unaweza kugusiwa na kutoa msaada hata ya bashe kwa familia moya, kwa familia mbili tatu, kadiri ya uwezo wako. Kweli watu hawa wanahitaji msaada sana. Pia kuna nyumba zingine ambazo zinawasaidia hapa, ni hapa ndipo wanaishi. Tulikuwa sehemu ya pili ambao watapokea msaada, ndio hapa. Pia kuna familia sitaweza kuingia ndani, maana wako tayari kule ambapo tutawapatilia msaada, lakini njo nafasi hii ambazo wanakuwa wanalala hapa. Kuna familia ambayo ni ya watoto wengi wote wanaishi ndani ya hizi bashe ambazo ziko hapa. Najua we ambayo unafuatilia AC Company TV utaungana pamoja na dada Mati pia na kaka Aganze kwa ajili ya kuendelesha kupana hii msaada wa taifa ili upate kufikia walengwa ambao walikimbia vita. Jinsi mnaona mahali hapa, pia kuna familia ambayo nalala pia hapa hivi, na mnajua jinsi mvula ziko zinakuwa mu Desembre, yani mwezi wa 12 mvula zinakuwa mingi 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 sana katika mji wa Uvira na zinaleta maafa, lakini kuna watu ambao wanavumilia mahali hapa kwa ajili hawakukimbia na chochote kile. Basi ni kazi yako wewe na sisi hapa ili tupate kuwasaidia ndugu zetu ambao wako katika shida. Utaona hii nyumba hapa ina hali kama hii kwa sababu ya mvula. Mvula iliharibu mahali hapa, labda wakitoka kule watakuwa wanatengeneza tengeneza tena ili usiku wasikose kwa kulala. Kweli kuna mtu ambaye anaweza tosha, anaweza kulala hapa, inakuwa shida. Najua wewe unatufuatilia, basi Mungu hakuguse ili kesho ukipata hata $1 najua itasaidia hizi familia. Najua Wakongomani wote tunakuwa tuna upendo ya kuwajali wa ndugu zetu, na ndio maana kwa siku ya leo tunakwenda kuwafikishia kwanza msaada wa chakula, labda kesho tutafanyikisha kitu kingine. Eneo lingine inaenda kuwaonesha ndio wanatumia yani matwalete, toalete zao hizi za kiume pia na za kike, ndio mahali hapa. Yani watu ni wagumu kwa wanawake, najua ni shida, najua infection zinapasha kuwa mingi, nafasi kama za hizi toalete ziko ni shida sana kweli. Basi ndugu zangu, endelea kuungana na msaada wa taifa kupitia platform ya Dada Mati TikTok, ili pia na wewe ujumuike nasi kwa kutoa msaada kwenye AC Company TV ili ifikishie walengwa ambao ni wakimbizi wa vita. Una mahali hapa kulikuwa watu ambao wanalala hapa, lakini nafasi inakuwa kama iliharibika, hakuna basha ya kurudisha. Yani wote wanakuwa wanachangana, kama wewe ndio uko na nyumba saa ya kabambi, mwenzako mwalipatiwa na shida na bashe, lakini ukipata tabashe hii tena inaweza kurudia na itasaidia familia ambazo zinakuwa zikiharibiwa. Basi acha niseme tena asante ambayo wewe uko nasi. Tunaendelea na kipindi yetu siku ya leo ili upate kushuhudia jinsi tutakavyotoa msaada wa kwanza ambao ni wa chakula kwa wao wakimbizi wote ambao walikimbia vita kufika mpaka hapa Uvira. Dada Mati pamoja na kaka Aganze, endelea kutufuatilia hii AC Company TV, chaguo la wengi.
Sasa unaniambia nichomole. Sasa unaniambia nichomole. Washa sasa, washa, washa. Mule mkatikati.
Badéplacés! Badéplacés!
Sana tujue tutasema nini, hatukujua kama tutakula fête aye. Tunashukuru kwa ujio wenu, Mungu awabariki sana, na wale wenye walijitolea kupatia hawa baba watoto nguvu ya kukia kutusaidia hapa kwa hii cité zetu she ba déplacés. Tunashukuru sana kwa hawa watoto benye bana baunga mkono kule kwenye biko mabulaya, bazidishe, bazidishe, maana kwenye kuko hawa watoto ndio kwenye shie ba mama na shie tutakuwa kwenye hawa watoto walileta hii mawazo. Kesho Mungu awajaze nguvu, shie wote Mungu atupatie uzima na nguvu, na Mungu awabariki katika kazi zao, abariki mikono yao, abariki masomo yao, abariki jamaa zao, abariki kwenye wanakosea, abariki kwenye kote kule kote kwenye waligusia. Mungu awabariki papa.
Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Popote ulipo, tunakukaribisha kwenye kipindi yetu ili upate kushuhudia nini ni leo tunakwenda kukuletea kwenye AC Company TV, chaguo la wengi. Acha nikuambie tu kwamba shirika la AC Company Faith in Tomorrow inakwenda kutoa msaada kwa wakimbizi ambao walikimbia vita kutokana na machafuko ambayo iliingia mjini Uvira. Yaani hao wakimbizi wanatokea kuanzia Sange, Luberizi, Luvungi, Kiliba na maeneo yote ya Plaine, wakakimbilia hapa Uvira. Hawakupata nafasi ya kuvuka mpaka kuingia Bujumbura, wakaishia hapa hapa Uvira. Na siku ya leo shirika la AC Company Faith in Tomorrow, kutokana na machafuko ambayo iliingia ya hali ya vita, watu walikimbia makazi zao, watu walikimbia manyumba zao, na siku ya leo wanapatikana hapa Uvira. Ndio maana shirika la AC Company Faith in Tomorrow iliungana na kaka Aganze pamoja na dada Mati Kapala ambao walitetea ili watu wapate msaada ambayo unatoka USA pamoja na Canada kwa ajili ya kusaidia hawa watu ambao wana shida, ambao wanatakiwa kupewa msaada zaidi kutokana na hali ya vita ambayo ilipitikana katika nchi yetu ya Kongo, katika mji wa Uvira. Basi tunakwenda kuwaambia siku ya leo muendelee kufuatilia AC Company TV, chaguo la wengi, ili mpate kushuhudia, maana msaada huu ni kwa ajili ya watu ambao walikimbia vita. Na siku ya leo msaada huyu ni kupitia platform ya dada Mati Kapala, ndio maana msaada ilienda kupatikana. Tunasema kwanza asante kwa dada huyo ambaye alifanya jitihada yake sana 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 ili watu wapate msaada. Alisikiliza malalamiko ya watoto wa Uvira ambao wanaishi nje. Kaka Aganze Edi, tunasema asante. Pia wakaungana na shirika la AC Company Faith in Tomorrow. Tunamuona kiongozi Abe Machalzi ambaye aliungana na wenzake kwa ajili ya kufikishia hawa watu msaada. Hiyo platform ya chatu niwakumbushe kwamba ni platform ambayo inazoea kusaidia watu kupitia mradi wake ambayo unaita msaada wa taifa. Ndipo ambapo wanakuwa wakitetea wale ambao wanakosewa sana sana, na waliona ni vema watoe msaada kwa wa déplacés de guerre. Basi baki nasi mwanzo hadi mwisho ili ushuhudie yote ambayo itapitikana mahali hapa.
Sisi ni shirika la AC Company la vijana wenu ambao wanafanyaga mafilamu hapa Uvira, na pia tupo katika hali ya kusaidia jamii wasiojiweza na wale ambao wamepata na matatizo. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya wandugu zetu ambao walipata matatizo ya kukimbia vita. Sisi wote Uvira tuna matatizo, sisi wote, hata mimi na matatizo, lakini kuna ndugu zetu walitoka kule mbali wakakimbia vita mpaka hapa. Kwa sisi kama vile tuna matatizo, lakini tuko wenyeji, na sisi ni shirika la vijana wenu ambao tuna uwezo mkubwa kama mashirika ya kimataifa, lakini tunasaidia kadri ya uwezo. Tuliomba ndugu zetu ambao wako nje, tukawaambia juu ya hali yenu na wakatusikia, na baada ya kutusikia tukaangalia nini tufanye, na pia mwaka unakwenda kuisha, après kesho si bonane. Baba mama ananisikia bien? Si après kesho ni bonane.
Tukasema kwa kuwa tunakuwa tuna ile tabia ya kusaidia ndugu zetu waliokuwa na tatizo, tujaribu kufanya kitu kwa ajili yenu. Kwa hiyo tukaungana pamoja na dada yetu Mati Kapala na ndugu yetu Aganz Edi, tukatoa sauti ya kuomba msaada. Ukajitokeza ndugu zetu wenye wana moyo safi wa $1, wa $10, akachangia ili na sisi tupate nafasi ya kuja kuwaona. Ndio maana mliona vijana walikuja kuandika, na tulichukua ndugu zetu wa kutoka Kamanyola, Katogota, Luvungi, Sange, Kiliba, Kawizi, na humu ndani muko wa village zingine zingine humu ndani humu. Lakini kwa kushangaza na bahati nzuri tulikuta pia kuna ndugu zetu wa Bukavu, ndugu zetu wa Goma wako hapa. Kwa hiyo tukaandika kadri ya uwezo. Hapa kuna mafamilia nyingi zaidi ya 300. Lakini sisi hatuna uwezo wa kueneza watu wote siku hii, siku moja. Tukasema tutakamata wale wenye tutakuwa nao uwezo wa kuwasaidia. Ndio maana tukasema familia 60 ndio tutasaidia leo. Wale wenye hawatapata, sisi ni watoto wenu, tutakuja tena. Na wale wenye walipata leo, tukija tena, kama hukupata, si unashukuru? Unaona tupo. Tutauliza swali moja kama eske hawa vijana waliwafikia kwa manyumba zenu na wakawaandika kweli au waliwakuta mbarabara? Walifika, bali baandika, amekutana mbarabara. Na sisi wote ambao tuliandikwa ni wa déplacés de guerre, si ndio? Hakuna mwenye yuko wa Uvira mwenye anaishi maisha yake mwenye aliandikiwa. Tunashuhudia ile. Sawa. Kwa hiyo tunataka tuanze au vile wa mama tuko. Kwa hiyo tutaomba mama umoja mwenye kuongozwa, mwenye anaweza kuwa na nafasi aje asali kama kawaida yetu. Kama tuko hapa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliruhusu. Kwa hiyo aje atusalie. Baada ya kusala tutaanza kuita familia baada ya familia. Unakuja unachukua cha kwako. Sawa mama, njoo mama, karibu sana mama.
Tunasema asante na shukurani kwa wajoi wako waliokuwa mahali hapa. Baba, tunasema asante kwa yote yaliyopitika katika mji wa Uvira, kwa kutupa tena amani ya leo, tujumuike tena na wapendwa kwa siku ya leo. Kuna wengi hawakutarajia kama watakuwa siku ya leo, lakini sisi ni akina nani tuone tena asubuhi ya leo na kufikia hatua hii, tunasema asante. Cha kuletea sifa na shukurani, tunaleta sasa vipindi vyote mikononi mwako, vitakaotendeka mahali hapa vitendeke chini ya uvuli wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji ukimya na amani utande mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amena.
Amen. Sawa, usipite hapa usikose kujua bali tuletea nini. Ndugu zetu tuliona kwanza, kwa sababu ya sherehe zinakuja, hatuwezi kuleta nguo kwa sasa hivi kwa sababu kuna haja ya watoto wetu hawa wanahitaji kupata chakula. Chakula kiko kisha panda panda bei sana. Kwa hiyo tumewaletea bunga, tumewaletea mafuta, tuliwaletea maharage, tuliwaletea sabuni na tumewaletea sukari pamoja na chumvi. Mama ni ya kidogo ile. Mama ni ya kidogo ile. Sawa.
Ilikuwa ni ujumbe wa kiongozi wa AC Company Faith in Tomorrow Abe Machazi ambaye aliongea na wakimbizi. Kwa sasa tunaenda kuanza kugawia wote ambao wako mahali hapa. Basi endelea kufuatilia mwanzo hadi mwisho uone gisi msaada utakaotolewa. Tunasema asante dada Mati, najua unatufuatilia pamoja na kaka Aganze AD. Asante sana kwa kuendelea kusapoti nyumbani. Papa, unapokea msaada leo na kuna watoto wa Uvira ambao waliona huruma kwa yote ambayo tunaipitia hapa kwetu, ndio wakaungana kwa ajili mpate msaada kidogo. Unaweza kuwaambia neno gani?
Mimi nashukuru sana kwanza tena sana kwa kuniweza kujua fête nitaikula namna gani.
Yeah. Ndio. Na maisha yenu ya hapa iko aje?
Maisha kumgumu sana. Kwanza tuko nalala nje, rasha hakuna.
Mko nalala nje? Sawa basi, Mungu afanyikishe kwa tuku yengine mnaweza kupata ya zaidi.
Na mimi nashukuru sana tena, nawashukuru na moyo wote.
Asante. Aya.
Asante sana.
Juu tulikimbia, tulitoka maplene tukakimbia tukakuya mji wa Uvira. Antuka Mungu awabariki sana, amuzidishie kwenye kulitoka kwende ongezeka kabisa.
Na wale wote ambao walitoa msaada, waliosikia kilio ya dada Mati na wakamuunga mkono, unaweza kuwaambia nini?
Antuka Mungu awabariki kabisa, wazidishie na ingine siku tena watukumbuke tena.
Asante sana.
Amen.
Naitwa nani?
Titina Huseni Furaha.
Kuna dada ambaye alifikisha malalamiko yenu ambaye anaitwa dada Mati, ana ushawishi mkubwa wa kuwa convaincre watu ili wapate kuchangia kutokana na yote ambayo tulipitia hapa kwetu, ndio maana mlipata leo msaada.
Ndio, ndio.
Unaweza kumwambia nini huyo dada?
Mimi nashukuru kabisa, naendelee tena kutuletea vingine. Nashukuru,
Na wale wote ambao walimuunga mkono unaweza kuwaambia nini?
tunashukuru, tunashukuru sana. Mwenye anakupatia kidogo ndio anakuletea hali ya mingi tena, nazidishe kabisa kutuletea vingine.
Na ulitokea wapi?
Mimi Kamanyola, ndio
Kama ulitokea Kamanyola, wewe ni wa kabila gani?
mie niko Muvira, naishi Kamanyola.
Muvira. Aya, asante sana.
Asante.
Aya,
Bonne fête.
habari za saa hizi?
Mzuri.
Tunaona unapokea msaada, unapokea msaada aina gani?
Tunapokea mchele, tunapokea maharagi, tunapokea sabuni, tunapokea mafuta, tunapokea chumvi.
Tuambie kwanza kidogo maisha ya hapa kama wakimbizi.
Wakimbizi tunahangaika, ila tuhangaike juu tunashukuru kwa kupata hii msaada kidogo.
Na wewe ulitokea wapi?
Mimi nitokea Sangi.
Una familia ya watoto wangapi?
Batoto munane, mie njo wakenda na babo njo wa 10.
We. Basi unaweza kuwaambia watu ambayo waliungana na wakasikia ile moyo ya kutoa ile kidogo kidogo ili mpate msaada, unaweza kuwaambia nini?
Nawapatia pongezi sana, merci mingi sana. Juu najua kubona nesi ningeliemea, lakini hii kutokea hii msaada kidogo sitaemea. Mungu awajalie.
Asante sana. Ilikuwa malalamiko ya shirika la AC Company pamoja kaka Ganze ambaye alitoa malalamiko, ni mtoto hapa Uvira, akaungana na dada Mati ambaye iko nje, ndio maana walileta malalamiko na wakawapatia siku ya leo msaada. Basi tunasema asante na tunajua Mungu tena atabariki kwa njia nyingine na mtapata msaada.
Ndio, tunashukuru sana kwa kupata hii msaada. Hata mwali kupa mingi kidogo atakuongezea kesho. Nashukuru kabisa kupata hii msaada, watoto watacheza sana kubona ane.
Bonne année. Bonne fête. Msaada.
Kupata msaada na mie hii fête nafika, watoto watakula na roho moja.
Ulitokea wapi?
Nilitokea Kamanyola 10, Bahamba, Mfulero, Aveni Lubumba.
Uko na watoto ngapi? Kabila gani? Wewe uko aya. Na tuambie maisha ya hapa iko aje?
Maisha ya hapa tuko shida, tunaishi mubaya, tunalala mabashe, hatupati chakula, mahema ilisha katika, kufula ni shida, na sie bamoya tulibakiwaga, tulipita mshida.
Ndio. Na una familia ya watoto wangapi?
Batu 10.
Batu 10. Aya, pole sana basi, Mungu atajalia kama alivyojalia siku ya leo.
Ndio, nashukuru na mkaongeze tena ingine siku murudie, na mwenye aliwapatia hii msaada kutufikishia, tunamshukuru naye pia, na mwe tunashukuru.
Asante. Amina. Aya, kaka Aganze na dada Mati, mna kazi ambayo mtaendelea kufanya kwa ajili ya hawa ndugu wetu. Leo wanafurahi sana kupata msaada. Jambo tate, habari yako?
Jambo. Salamu.
Unasikia aje kupata hii msaada?
Nafurahi,
Unafurahi sana. Unapata nini na nini?
napata chumvi, maharage, sukari, sabuni. Mungu awabariki na maoki.
Huko watoto wetu wenye walitokaka hapa Uvira biko nje na waliona kweli tunapitia matatizo, ndio maana waliungana ili mpate hiyo msaada. Unaweza kuwaambia nini?
Mie nasema Mungu awabariki, awaongezee neema na baraka.
Amina. Na ulitokea wapi?
Mimi Uvungi.
Ulitokea na wewe Luvungi.
Eyo.
Uko wa kabila gani tate yetu?
Mimi niko Mfurere.
Uko Mfulero. Basi asante sana na Mungu tunayo ataendelea kujalia na ataendelea kutufunika.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Mama. Jambo mama.
Jambo sana.
Uko bien mama?
Ndio.
Unasikia aje kupata hii msaada?
Nasikia raha sana na Mungu awabariki. Ingine siku tena mtukumbuke tena na tena.
Hii ni shirika la AC Company Faith in Tomorrow iliungana na kaka Aganze ambaye alijisikia uchungu sana, akaona atoe malalamiko yake kwa watoto wote wa Uvira ambao wanaishi nchi ya sasa USA na Canada. Walijiunga pamoja ili mpate msaada kupitia shirika la AC Company Faith in Tomorrow. Na dada huyo, dada Mati, ndiye alifanya jitihada yake Kubwa sana kuhamasisha watu ili watoe msaada. Unaweza kuwaambia nini?
Naweza kuambia isiwe ndio ya mara mwisho, na ingine siku tena watukumbuke tena na tena.
Ndio. Ndio.
Na mahali palitoka hivi, Mungu tena azidishe ili nyingine siku tena tupate ya zaidi ya hii.
Na ulitokea wapi kukimbia vita mpaka hapa?
Mimi nilitoka Kamanyola, ndio kwenye nilitoka.
Una familia ya watoto wangapi?
Na familia ya watoto 10, lakini watano ndo wako hapa, wengine 5 walibebwa huko na washangazia huko Burundi.
Na mnaishi yaye hapa?
Tunaishi tu maisha hivyo hivyo tu ya kubangaiza bangaiza, mara kwenda kufuliana, mara vya hivyo, mara make ni mambo ya vita, ni hatari tu.
Toa neno ya mwisho.
Neno mwisho tunasema tu asante kwa yote, Mungu abariki.
Haya. Haya, asante.
Asante.
Ulitokea Luvungi.
Mfungi watoto 15 ambao walienda nani makambi wakiwa watukenda pako
Na watoto wangapi? Mlifanya aje mufike hapa?
make tulikia make lwapori tu lwapori kulala mjia ndio tunafika hapa na miguu na watoto pakufika paka hapa.
Mlikimbia. Na migulu na watoto.
Tusema chef Davini Kashindi ikuma aveni nani hapa aveni de marché ndio tulifikia hapa. Katupokea kwa kitu kwa vile tu msaada tu. Tukiwa mkiwa tuandika tukashukuru mkisi make tuandike pata kidogo tukula kubonane. Mungu abariki sana bazidishie.
Aya, asante basi na pole sana.
Asante. Na courage.
Najua Mungu ataendelea kukusaidia.
Asante, courage mama.
Haya.
Okay, merci.
Mambo papa.
Jambo mama yetu.
Habari ya sai baba.
Salama mama yetu.
Unaitwa nani?
Naitwa Lake Takataka.
Leo tunaona mnapokea msaada kidogo ambayo ilitoka kwa dada yetu Mati pamoja na kaka Ganze, waliohamasisha watu wengi ambao walichangia ili mpate hii kidogo, na leo unaweza kuwaambia nini?
Tunafurahi sana tena sana, na Mungu aendelee kuwabariki na wazidishie mahali penyewe walitoa. Hii tunafurahi sana kwa hii association yetu ya company imetusaidia, tumeona imetusaidia chumvi, bunga,
Ndio,
maharagwe na sukari na mafuta.
mchele, mafuta.
Tunafurahi sana, tunafurahi sana, waendelee hivi, wasiachie hapa.
Papa, na wewe ni mkimbizi kutoka wapi?
Mimi ni mkimbizi kutoka ngambo za Pleni,
Kutoka ngambo za Beni.
za Pleni,
Nikusumbue kidogo, wewe ni wa kabila gani?
niko Mfuliru.
Unaweza kusema Kifulero kidogo, huko wenye wanaweza kukusikia kwa ajili tu ya kushukuru.
Sawa. Twasimira bwenene yaba iyi onije iyaijitulola bagisimira bwenene, yatuletera omushano, yatuletera amavuta, yatuletera omucere, ebishimbo n'esukari.
Asante sana, najua wanakusikiliza.
Asante sana, asante sana.
Haya, haipo ufike hapa kwetu Uvira na miguu
Tulikuwa na miguu kutokea Luvungi mpaka Sange na miguu
na watoto wangapi?
na watoto watano.
Watoto watano. Pole sana. Na tuambie maisha ya hapa kwenye mnaishi iko aje?
Pole mama. Tunaishi vya hivyo hivyo, lakini tupatia wewe mwenye anakupatia wewe anakupatia hivi sawa, chakula alishakupatia hivi. Tumshukuru Mungu kwa hivi, kwa sisi tukingali na hivi tunashukuru Mungu, asante sana. Kingure kifuli kwa mwana kifuli. Twasimira Mungu bwenene akubwa akasinga. Twalonga bana bana bitu ajitulola Mungu bwenene. Batuletera amavuta, batuletera sukari, batuletera umunyu, amatuletera n'ibishimbo. Mungu abagashanire abayongere babyosa atabakongezeye sawa.
Asante sana mama. Kimbia kutokea wapi?
Tokea Sange.
Kutokea Sange. Na ulifanya juu ufike hapa Uvira?
Make nikia munani make ya kopakopa masisa juu isinibane mjia kopakwepa kujificha ficha, nikashukuru Mungu nikafika hapa.
Na ulikuwa na watoto ngapi?
Nilikuwa watoto 6, mimi na bwanangu pamoja.
Basi toa neno moja kwa wale ambao walitoa msaada kwa siku ya leo.
Nawashukuru kwa make nawashukuru sana, wazidi kunisaidia kabisa. Nawashukuru kwa msaada wanisaidia kula mwaka mpya na watoto wangu na familia nzima. Asante.
Asante. Jambo mama, habari yako?
Jambo nzuri.
Tuambie unajisikia yeye kupata hii msaada.
Ela nasikia furaha sana juu nilikuwa sio kwenda anzia na kwenda ishia.
Bona ne.
Lakini Mungu anabariki kupitia mweye, mbona naye tapita salama kabisa.
Ndio. Mama, ulikimbia kutoka wapi?
Kutoka Kamanyola.
Kutoka Kamanyola. Wewe ni wa kabila gani?
Ndio. Mie niko Mbembe.
Uko Mbembe. Unaelewa kuongea Kibembe utongee uongee.
Hapana, mie sio, niko wa diaspora.
Yeah. Na unapokea msaada gani?
Ndiyo, napokea bunga, maharagi, mafuta, sabuni, mchele. Nashukuru sana.
Unaweza kusema nini kwa wale ambao walitoa msaada wako nje watoto wa Uvira?
Mungu awabariki sana na awazidishie na wasishie tu kwetu, waendelee na waendelee kwa wengine na wengine.
Asante.
Ndio.
Haya.
Mama Manjia Majini Antoinette.
Mama, ulitokea wapi kukimbia vita?
Gavu.
Ah, ulitoka depuis Bukavu. Na ulifanya aje juu ya kufika hapa?
Ndio. Kukimbia magumu tu na miguu.
Kukimbia na migulu. Una familia ya watoto wangapi?
Watoto ine.
Watoto ine, bote mko nao hapa Uvira au wako?
Hapana, wengine wakimbia Burundi.
Na mama, depuis utoke Bukavu, labda kuna kwa kazi ambayo ulikuwa unafanya na hapa?
Nilikuwa churuza, na hapa sichuruzi, sina kazi.
Hapa huna kazi yoyote. Na maisha ya hapa iko hai?
Iko nguvu sana.
Na unaweza kusema neno gani kwa wale ambao walitoa msaada siku ya leo?
Naweza sema kwa wenye wetoa msaada wabarikiwe. Kesho watukumbuke tena, tuone kama tutapata gizi, watukumbuke gizi ya kuchuruza ta.
We.
Watupatie vya mingi tena kushinda ya leo.
Nikusumbue kidogo, ni wa kabila gani?
Niko Msangani.
Wa Kisangani. Maana uko wa mbali kweli kwa kuya huko.
Ndio.
Pole sana mama, na Mungu aendelee kukujalia.
Ndio. Merci.
Labda unaweza kuwa na neno ya mwisho ya kusisitiza kwa wale wenye moyo mwema.
Wale wenye moyo mwema tunawashukuru sana, Mungu awabariki na waendelee kupana zaidi wengine nabo bakumbuke.
Na kwa hii shirika yenyewe kunafikisha msaada unaweza kusema nini?
Mungu awabariki.
Asante.
Ndio.
Kwa msaada.
Mimi nafurahi kabisa kwa kupata msaada na hivi sasa nifike ni sawa kabisa.
Papa, ulitokea wapi?
Mimi nilikuwa natoka Kiliba,
Ndio ukafika mpaka hapa, ulifanya aje ufike mpaka hapa Uvira?
nilifika hapa juu ya masasi.
Na mlitembea ili mjikute mko Uvira?
Wapi, ilikuwa ni magumu kabisa kwa kutembea, ilikuwa ni magumu.
Na watoto wangapi ndio mlikuwa nayo mjia?
Nilikuwa na watoto wanne na bibi na mimi.
Sema neno fupi kwa dada Mati na kaka Ganze ambao waliungana na watoto wote wa Uvira ili watoe msaada kidogo.
Hatuka tunafurahi sana kabisa na tungependelea tena wakwe wanakuya kabisa, basi tuachililie. Ndio hivyo kabisa, tunafurahi kwa hii chakula je walitupatia. Hatuka wasiache kabisa, watuendelee kabisa nabo, Mungu awasaidie kabisa kwa ile kazi yenyewe walifanya kwa juu ya kupata hii chakula kabisa. Mungu awasaidie kabisa, awanyoshe na mkono.
Wa taifa ya dada Mati ambayo inapitia kwenye platform yake ya TikTok, ndio maana watu hao walipata msaada siku ya leo. Waliungana na kaka Aganze Edi pamoja na Abe Machalzi AC Company Faith in Tomorrow, shirika ambayo inafikisha msaada siku ya leo. Ndio maana mnaona watu wanafurahi, watu wanapokea msaada, wanapenda sana msaada ambayo iliwafikia, na wote ambao wako na moyo mwema kwa ajili ya kuendelea kusaidia watoto wa Uvira. Kazi ingali mingi sana kwa ajili ya kusaidia watoto wetu ambao wako hapa, wababa wetu wako hapa, pia wakina mama wako hapa, wanahitaji msaada tosha. Tuendelee kufuatilia, tunaendelea na kazi.
Sasa unaniambia nichomole. Sasa unaniambia nichomole. Washa sasa, washa washa. Washa. Mule mkatikati mule.
Baada ya watu kupokea msaada wao, basi hizi ni nyimbo za shukrani ambazo wanazitoa kwa wote ambao walichangia hii msaada ili ipate kuwafikia. Wana moyo wa shukrani, wanafurahia sana msaada. Dada Mati Kapala, tunashukuru sana Aganze Edi from USA, tunasema asante sana na watu wanashukuru leo. Basi kwa wakati wa kina mama wakishukuru.
Tumefurahi tukufurahi?
Baba Place! Baba Place! Kwa jina ninaitwa Sango Mbela Ivone. Leo tuko kwenye site Mangozi de la Plage. Tunashukuru sana kupokea bageni yetu webalikia tusaidia hapa ku plage. Tunashukuru sana, tujue tutasema nini. Hatukujua kama tutakula fête aye. Tunashukuru kwa ujio wenu, Mungu awabariki sana.
Na wale wenye walijitolea kupatia hawa baba watoto nguvu ya kukia kutusaidia hapa kwa hii site zetu sheba déplacés. Tunashukuru sana kwa hawa watoto benye bana baunga mkono kule kwenye biko mabulaya, bazidishe, bazidishe. Shie tuko mushida sana sana. Tangia tulifika ndio tulipata msaada kutusaidia mumabashe bwe tulikala mwa, lakini tangia tulifika hapa hatuyapataka chakula, na leo badéplacés tunapata Bonane! Watusaidie zaidi hapa, tunashindwa hapa, hatuna dawa hapa kusite zetu, tuko chini sana, tupate chakula. Mbele ya kupata chakula tunaenda tunafuliana manguo, hatuenda tunafuliana manguo shie hatuyakula, hatuyaenda tunalima mashamba mumaoni je hatuyakula, hatuyaenda tunasukula bitu hatuyakula, lakini tunafurahi sana kukutanana
AC Company.
na AC Company. Mungu awabariki sana. Hatujue tuseme nini sheba déplacés, tuko mushida sana. Tunawaomba msaada tu, mutusaidie, musikomee hapa, mutusaidie. Na neno langu la mwisho lenye mimi nataka kuongea ni kuwapatia sasa shukurani wale wenyewe walitusaidia. Mungu awabariki. Mungu abariki kazi zenu. Mungu abariki watoto yenu. Mungu abariki jamaa zenu. Azidishe, awapatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Mungu awazidishie kwa haya machache yenye tulipokea hapa kwetu, na Mungu awabariki. Ingawaje tuko tulipokea watu nusu, tunakuwaka idadi ya watu 390 njo wenye tuko hapa, lakini leo mutuzidishie juu bamoya banalia, hatujarizika, hatujashiba, tunaomba tushibe zaidi. Na Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Asante sana.
Mungu abariki hizi kazi za hao watoto, awazidishie, maana kwenye kuko hapa watoto ndio kwenye shie ba mama na shie tutakuwa kwenye hapa watoto walileta hii mawazo. Kesho Mungu awajaze nguvu, shie wote Mungu atupatie uzima na nguvu, na Mungu awabariki katika kazi zao, abariki mikono yao, abariki masomo yao, abariki jamaa zao, abariki kwenye wanakosea, abariki kwenye kote kule kote kwenye waligusia. Mungu awabariki papa.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Bonane!
Ninawasalimu nyinyi wote na pia nasema asante kwa Mungu kutuwezesha. Kwa majina naitwa Ganze Alfayo. Mimi ni mtoto wa Uvira, nyumbani ni Uvira. Kutokana na hali iliyotokea Uvira juu ya vita yenyewe inaendelea saa hii, ndio maana nimechukua hii nafasi ya kuwashukuru watu wote waliosikia kwamba Uvira kuna kuwa hali ya sitofahamu ya vita na nikaja hapa kwenye platform ya TikTok kuleta malalamiko kwa ajili ya watu ya Uvira. Tuangalie kama Mungu atatuneemesha, tuone tutapata ngapi ili tuje tuasiste wa ndugu zetu wa huko Uvira. Vile imenitambulisha, mimi ni mtoto wa Uvira na tunaendelea kuwa nanyi sana watoto wa Uvira kwa wakati huu mgumu ambao mko ndani.
Ya, na tuko tunawaombea Mungu alete nafuu ya amani, watu warudi manyumbani, wenye wamekimbilia Burundi pia warudi kutoka Burundi warudi manyumbani. Hali ya kivita ni ngumu sana. Vile vile tulibahatika kupata ile kitu kidogo na tukashare na wandugu zetu hapo Uvira ambao wenye watusaidia na wakafanya lile ambalo Mungu alilowawezesha na kutuwezesha sisi ambao tulikuja tukalia kwenye TikTok na nje ya TikTok wakafanya hiyo mchango. Mbali na hiyo pia nimshukuru dada yetu Mati ambaye mtamwona kwenye interview yake. Pia tumshukuru nafasi aliyotupatia kama vile watoto wa Uvira, na tukapata ile kidogo yenye imeenda kusaidia watu zaidi ya 55, nafikiri kwa watu 60 hapo. Vile vile tuko hapa si watoto wa Uvira, hatutachoka. Ile Mungu atakuwa anatuwezesha kupata, tutakuwa tunafikisha. Kama ni Uvira, Fizi, tutakuwa tunafikisha kama Mungu anakuwa anatuwezesha, na tuko na vijana wenye wako hapo, tutakuwa nafanya nao nini, kama kuna chochote kinapatikana, hao ndio tutakuwa tunawatuma. La mwisho, watu wanasema mtegemee nini? Swala tu ni kuendelea kuombeana tu, ni kuendelea kuombeana. Hiyo hali ni hali ngumu sana ambao watu wetu wa Uvira wanapitia sahihi, ni hali ngumu, na mimi nadhani Mungu atawasaidia na atawawezesha ili kana kwamba tena watu wapate amani. Na vile vile hatutachoka, tutaendelea kuombeana na siku tena Mungu atatuwezesha kufanikisha chochote kile kinye kitakapopatikana, basi tutawaona ninyi watu wa AC Company TV na Mungu atawawezesha. Vile vile nishukuru watu wa Umoja Power wanaendelea kufuatilia, na nadhani tuko pamoja na wao na wao watafanya jambo ifikapo siku watafanya jambo. Kwa mwisho nishukuru pia tena, kwa mwisho kabisa nishukuru msaada wa taifa from Damati, na mimi nadhani sina la ziada la kusema, tukuwashukuru watu wote waliochangia kwa hii kidogo na si kidogo, kwa hii mingi iliyopatikana kwa kufikishia ndugu zetu wa déplacés de guerre hapo Uvira. So Mungu awabariki, niwatakie amani njema na Mungu awazidishie.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, nadhani ulitufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tunafikia. Mliona gisi shirika la AC Company Faith in Tomorrow ilifikisha msaada kwa walengwa ambao walikimbia vita kutoka maeneo tofauti na wako hapa Uvira. Msaada huu ulitoka kwa wakongomani wote ambao wanaishi nje ya nchi kupitia platform ya TikTok ya dada Mati Kapala, na waliungana na kaka Aganze Edi ili wafikishie msaada watu ambao wanahangaika, wa déplacés de guerre ambao wako hapa Uvira, na msaada huo ulifika kupitia muradi ambayo dada anakuwa akihamasisha watu kupitia platform yake ambayo inaitwa Msaada wa Taifa. Nadhani ulikuwa nasi, uliona gisi watu wamepokea, uliona gisi baada ya mapokezi wakina mama wakifurahia mapokezi ambayo wanapokea leo: mchele, maharagi, bunga, mafuta, chumvi pamoja na sukari. Wengi walifurahi sana, nadhani uliwasikiliza kupitia AC Company TV, na ulikuwa nami dada Lucia kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hapa tunafika ukingoni sana. Acha niseme asante kwa dada Mati pia na kaka Aganze Edi na wakongomani wote ambao walichangia kidogo ili watu hawa wapate msaada. Tunasema asante na muendelee kutoa, maana kutoa ni moyo. Basi Mungu aendelee kuwagusa ili mupate kusaidia hawa watu mengi zaidi ya hii ambayo walipata siku ya leo. Basi tukutane kwa mara nyingine.